Aliyekuruhusu wewe kuoa kabla ya kujenga ni nani? Hili ndawaudhi vijana wengi sana hapa, lakini kufanya kosa sio kosa, kurudia kosa ndio nini?
Kosa.
Aliyekuruhusu wewe kuoa bila nani kujenga ni nani? Hebu soma pale Yeremia sura 29 mstari wa 5 na wa 6.
Yeremia 29
Andika vizuri Kibona hilo.
mstari wa 25 hadi 26.
Wote wenye rika la Kibona ninawapiga leo, sema amina.
Amen.
Tunataka kanisa lenye nguvu. Amen.
Amen. Bwana
Nguvu ya mchungaji ni washirika alionao. Nyinyi mnapomzunguka mchungaji ndio sasa naye anatanua misuli na yeye anakuwa na kiu ya kuomba.
Yesu.
Haya, soma vizuri.
Yeremia 29 mstari wa 25 na 26.
Unaona unavyojichanganya. Mstari wa 5.
Amen. Imeandikwa mstari wa 5 ule wa 6. Jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake. Oeni wake mkazae wana na binti. Kaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wana na binti, mkaongezeke huko, wala msipungue.
Asante.
Amen.
Umeona? Haya, sasa rudia wa 5, maana nimeona unauruka huo sasa.
Mstari wa 5. Jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake.
Jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake.
Amen.
Endelea tena.
Mstari ule wa 6. Oeni wake.
Basi inatosha. Umeona ngoma hiyo? Kwanza unajenga nyumba, unakaa ndani, una seti kila kitu, alafu unalima mashamba. Maana kipindi hicho kulikuwa hakuna kazi bima wala TRA wapi, ni kilimo mtindo mmoja, unaingiza fedha za kutosha, alafu unaenda kuoa kibingwa. Unaenda kuoa kibingwa. Sasa sisi tumelibadilisha lile. Tumelifanya nini? Tumelibadilisha. Unaona, unaanza kuoa alafu unatafuta kazi. Ndio maana unakuta watu wana kizunguzungu mjini humo, sema kizunguzungu kila wakati, shindwa pepo, shindwa, shindwa. Unaona? Kizunguzungu si mchezo. Huku watoto wanalia, wanataka nini? Maziwa. Alafu huko landlord naye anadai nini? Kodi. Na hataki ya mwezi mmoja, anataka ya miezi 6. Umeona ngoma hiyo? Ndio nakuja kwako miezi ngapi? 6. Ndio ile unaingia kanisani mkesha wa lazima, wanadhani huko rohoni, kumbe landlord mwenye nyumba kaja juu. Alafu unamfunga ndani, namfunga. Nikifika kesho alegee, na unakuta alegei. Sasa nisikilize nimalizie. Hizi amri mbili tu zinatosha leo. Sema amina.
Amen.
Lakini nilichotaka uweze kuelewa, sema amina.
Amina.
Kuna makosa mengi ambayo tuliyofanya, na mimi ndo nataka nijitahidi, sema amina.
Amen.
Makosa mama Mgeta ambayo sisi tuliyafanya huko, basi watoto wetu wasiyafanye. Watoto wetu wasifanye nini? Wasiyafanye. Maana watu wanaota mvi sio za uzee, za shughuli. Manake usiku wanalala masaa 3 kwa sababu ya too much thinking. Marejesho huku, yani unashangaa, unaambia wewe mwanga ni sio mwanga. Kichwa kinafanya nini? Kazi. Na watoto hawana neno, wanalala kama pono. Mama chapati, mama walivyojeuri, askrimu. Wanataja vitu unatamani wachape, sema amina. Mungu atusaidie.
Amen.
Kwani makosa mengi tunayafanya sisi wenyewe. Mmenielewa sasa? Sisi nini?
Wenyewe.
Wenyewe. Lakini kama tutaishi kwa kanuni, ninaomba tufanye kazi. Na we kama una matatizo na mama mkwe wako, una matatizo na mama wako mzazi, clean yourself. We uwezo ukamchallenge aliyekutangulia. Una miaka 25, 30, unaweza ukamchallenge mtu mwenye miaka 60.
Hapana.
Na anajua amekuona unavyozaliwa. Amekuona unavyo nini? Unavyozaliwa. Unamtesa sana mke wangu, unakaa wapi? Unakaa wapi? Yaani hauna tofauti wewe unamwambia mke wake, wewe bana hujui kupika. Hujui kupika, mko wawili au mko timu ya Simba ndani ndani? Hujasoma Biblia, ukishaoa mke mnajifungia mwaka nini?
Mmoja ndio hapo anapoweza kuelewa tui linavyofanya kazi. Nyama mchuzi unakuwa mzito. Wewe harusi pap, baada ya send off, yani anashukuru chakula cha siku ya harusi. Huku akija tu ni maji mtindo mmoja, dagaa wote wanapanda juu namna hii. Wewe umevuruga mwenyewe. Mimi naomba ufanye kazi.
Yes.
Amen. Hebu simama pale ulipo.
Amen.